Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamalizia semina yetu ya neno la Mungu ambaye tulianza siku ile ya Ijumaa na jana ilikuwa ni Jumamosi, leo ni Jumapili, leo tunahitimisha. Duniani kote watu wanasherehekea, wanakumbuka habari za ukombozi ambao tumeupata wanadamu kupitia kwake Yesu Kristo kwa kutoa uhai wake, kwa kumwaga damu yake yeye mwenyewe. Tulikuwa tuna somo linalosema Yesu Kristo ndiye Pasaka wetu. Katika Agano Jipya, Pasaka wetu ni Yesu Kristo. Kwenye Agano la Kale walifanya sherehe za Pasaka kama sasa, lakini wao walikuwa wanamchinja mwanakondoo. Sasa Yesu alipotokea akaja kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu wote. Yeye sasa ndiye mwanakondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za ulimwengu. Yeye sasa ndiye Pasaka, ndiye upatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Ametufanya tukubalike mbele za Mungu, ametuleta karibu, amekaa katikati yetu. Kati ya Mungu na wanadamu yuko Mwokozi anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumpigie makofi tena kwa ajili ya jambo hili. Pale tunapokuwa kwenye sikukuu za Pasaka kama hivi, hatuongelei habari ya wanyama tena, tunaongelea habari ya mkombozi wa ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ndiye Pasaka wetu, amekwishatolewa. Na anasema basi jitakaseni, basi jisafisheni, kwa kuwa tumekombolewa ili tukawe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Pia tuliangalia maana ya Pasaka, tukasema Pasaka kwa kweli kiujumla ni ukombozi. Na jana tukaangalia mateso ya Kristo Yesu jinsi yalivyokuwa mengi, lakini ujumla wa mateso yale ilikuwa ni kwa ajili ya mimi na kwa ajili ya wewe. Mimi ndiye niliyestahili niteswe na wewe, lakini Yesu Kristo kwa upendo wake akaingilia kati mateso hayo, akayabeba kwa ajili ya mimi na kwa ajili ya wewe, ili tukawe huru, huru kweli kweli, ili tukawe na uzima na kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukaangalia pia swala la damu, kwamba Mungu alianza kuwafundisha wanadamu wa zamani matumizi ya damu. Hata taifa la Israeli wakaweka damu kwenye miimo ya milango, akawaokoa kutoka kwenye utumwa. Lakini sasa tunayo damu takatifu, damu ya agano jipya, damu ya ukombozi, damu ya Kristo Yesu inayenena mema, damu inayotusafisha, damu iliyolipa deni zote. Yako madai ambayo shetani alikuwa anayadai dhidi ya mwanadamu. Kwanza alikuwa anadai uhai, kwamba uhai wa mwanadamu sasa uko mikononi mwake, kwa sababu mwanadamu amemwasi Mungu. Kwa kuwa shetani alikuwa anaudai uhai wa wanadamu, basi ilitakiwa atafutwe au apatikane mwanadamu mwingine ambaye yeye hajafungwa kama wanadamu wengine walivyofungwa, akautoe uhai huo kwa ajili ya kulipa deni. Tulidaiwa uhai, tulidaiwa maisha, tulikamatwa na shetani. Sasa Bwana Yesu mwenyewe akautoa uhai wake kulipa deni la uhai wetu ambao ulikuwa umeshikiliwa na nani? Na shetani. Kama anavyosema kitabu kile cha Walawi sura ya 17 mstari wa 11 kwamba uhai wa mwanadamu huko katika damu. Ndio maana Mungu sasa akamleta Yesu Kristo wa uzao wa mwanamke atokaye mbinguni kwa damu iliyo takatifu, aje kulipa deni za maisha yetu, deni ya uhai wetu. Kama kuna kitu ambacho shetani bado anakudai, mwambie shetani, deni langu mimi limekwishalipwa. Mwambie shetani, toka, rudi nyuma, ushinde kwa jina la Yesu. Huna kitu kwa Yesu, deni zangu zote zimelipwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Madeni yote ya uhai, madeni yote ya ustawi, madeni yote ya maisha yote kwa ujumla ameshalipa Bwana Yesu pale msalabani. Ndio maana walipompeleka pale msalabani, kabla ya kukata roho akasema imekwisha. Hebu sema imekwisha. Imekwisha.
Madai yake yote yameondolewa. Na shetani akisikia habari ya damu ya Yesu Kristo huwa anaogopa na kutetemeka kwa jina la nani? La Yesu, kwa sababu anajua damu hii ana dai lolote ndani ya ile damu. Yaani hakuna kosa la aina yoyote katika ile damu. Ni damu safi, ni damu takatifu. Tena imefanyika kuwa ni damu ya upatanisho, ni damu ya ukombozi, ni damu ya agano la watu kurudi kwa Mungu na kutawaliwa na Mungu milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukaangalia habari ya damu, na leo ujumbe wetu wa leo unasema kwamba Yesu Kristo ndiye ufufuo na nini? Na uzima. Yesu Kristo ndiye ufufuo na uzima. Sio kwamba kafufuka tu, pamoja na kwamba kafufuka, yeye mwenyewe ndiye ufufuo na nini? Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili hii. Maana haitoshi leo kusherehekea kufufuka kwake bila kujua kwamba yeye pia mwenyewe sasa ana uwezo wa kutufufua sisi. Kweli kafufuka, haishii hapo, ni zaidi ya hapo. Amefufuka kwa ajili ya nini? Amefufuka kwa ajili ya kunifufua mimi na kukufufua wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ufufuo na nini? Pigie Bwana Yesu makofi. Basi mtu mmoja alikuwa awezi, Lazaro wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Katika maisha haya ya ukiroho ya ulokole, kuna wakati unaweza ukajikuta unapata tatizo, ingawa Yesu anakupenda, ingawa Yesu yuko pamoja na wewe, ukajikuta unapita kwenye matatizo. Ndiposa Biblia inasema yeye umpendaye, hebu sema Yesu unipendaye. Alikuwa anampenda huyu Lazaro na dada zake wawili kama anavyokupenda wewe. Sasa wengine wakipita kwenye shida wanafikiri Yesu hawapendi, ndio maana wamepita kwenye shida. Hapana. Majaribu, mateso, shida za maisha zipo maadamu tuko duniani. Kwa hiyo kama unapitia kwenye shida ya aina yoyote, endelea kuamini ya kwamba Yesu anakupenda. Tukiwa kwenye shida tunaona kama vile hatupendi. Shida ziwepo zisiwepo, bado Yesu anatupenda. Yeye umpendaye hawezi, hata kama siwezi, bado ananipenda. Maana yako maisha hata baada ya maisha ya duniani, hakuna cha kututenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Iwe ni njaa, iwe ni uchi, iwe ni hatari, yawe ni magonjwa, iwe ni vita, iwe ni mauti, hakuna cha kututenga na upendo wake. Yeye anatupenda. Mpigie Bwana Yesu makofi. Anasema duniani nayo dhiki, lakini mjipe nini? Ameushinda ulimwengu na sisi tutakwenda kushinda vile vile. Katika mambo yote tunashinda katika yeye aliyetupenda. Mwambie tena jirani kwamba Yesu anakupenda. Mwambie wewe hujui tu. Mwambie Yesu anakupenda sana. Pigia tena Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanasema kwamba sasa kama ananipenda mbona anakawia? Mbona anakawia kunisaidia? Yesu hakawii. Yesu hachelewi. Yesu hawai. Anakuja kwa wakati wake. Na kila jambo nakwambia ukweli, chini ya jua lina wakati wake. Wewe endelea kumwamini tu. Ni kwa ajili ya Mungu atukuzwe katika yote. Unapigana vita. Maisha ya kiroho, maisha ya ulokole ni ya vita, na lazima uwe mshindi. Usikubali kushindwa. Usikubali kuwa mwenye kushindwa. Pambana mpaka mwisho. Anasema uwe mwaminifu japo kupaza kufa, na bora ikawa hivyo, lakini utaenda kuishi milele na milele. Mpige Bwana Yesu makofi. Akawii kutimiza ahadi yake, kama jinsi alivyoahidi kutuingiza kwenye uzima wa milele, ndivyo hivyo hivyo itakavyokuwa kwa wale wote watakaoendelea kumwamini mpaka mwisho. Kwa jinsi alivyoahidi kwamba kwa jina lake utaweka mikono wagonjwa watapona, Hata kama leo huoni, utaona kadri utakavyoendelea kuamini. Kwa jinsi alivyosema kwa jina lako utatoa pepo, ndio hivyo hivyo, haiwezi kubadilishwa. Ahadi ya Bwana imehakikishwa na imethibitishwa. Hata kama leo huoni, endelea kuamini, baadaye utaona sawasawa. Anasema nimekuja wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Nimedhihirishwa ili nikazivunje kazi za shetani, na kazi za shetani lazima zivunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi. Wewe mwangalie Bwana Yesu, amini tu kwamba Yesu yupo na Yesu anao uweza, na imeandikwa kwamba mwenye haki wa Mungu anaishi kwa nini? Unaishi kwa nini? Kwa imani. Yesu Kristo anaye mamlaka yote. Yesu Kristo ni ufufuo na uzima, anaweza kufufua, anaweza kutusaidia, anaweza kutupigania. Naomba simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako, waimbaji, njoo, inatosha.